Huko mkoani Mtwara, jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Andrea Michael, mkazi wa kijiji cha Magumchila wilayani Masasi, kwa tuhuma za kumdhalilisha mtoto mwenye umri wa miaka 8. Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Mtwara, kamanda wa polisi mkoani humo Henry Mwaibambe amesema kuwa tukio hilo lilitokea Juni 16 mwaka huu baada ya mama mzazi wa mtoto huyo kutoridhishwa na mwenendo wa mtoto wake.
Ni kwamba tarehe 16 mwezi wa sita, mamake mzazi majira ya asubuhi, mamake mzazi alimshtukia mtoto mwenendo wake, akaona kama hatembei vizuri. Sasa akaanza kumbana kwamba kwa nini uko vile. Yule mtoto akawa kama anababaisha. Sasa huyo mama akamchukua mtoto kumpeleka polisi, kituo cha polisi Masasi, ambapo pale sisi polisi tuna dawati ya watoto wa jinsia. Tukaanza kumuinterview yule mtoto, kwa nini iko vile. Mtoto akakiri kwamba amekuwa akifanyia vitendo vya udhalilishaji na huyu mtuhumiwa muda mrefu, na kwamba anapofanya vitendo kama hicho huwa anampa hela shilingi 500, saa ingine 100, saa ingine 1000. Tukachukua jukumu la kumpeleka mtoto hospitali ya serikali Mkomaindo. Tukagundua kwamba mtoto huyo amefanyia vitendo hivyo sana na ameambukizwa maradhi ya zinaa ambayo ni kaswende. Mtuhumiwa akakamatwa siku hiyo hiyo ya tarehe 16, na yeye tukampeleka hospitali kupima, tukagundua kwa kweli huyo mtuhumiwa ni mwathirika wa ugonjwa wa kaswende.
Kamanda Mwaibambe ametoa wito kwa walezi na wazazi kuwa karibu na watoto wao ili iwe rahisi kubaini mienendo ya watoto hao.